Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wanafunzi wa kidato cha kwanza hupangwa katika shule za sekondari zilizoko katika kata wanazotoka, isipokuwa wanafunzi wa kata ya Simbo hupangwa kwenye shule ya sekondari ya kata ya Mungonya, wanafunzi wa kata ya Ziwani hupangwa kwenye shule ya sekondari ya kata ya Kagongo na wanafunzi wa Nkungwe hupangwa kwenye shule ya sekondari ya kata ya Mahembe Mgawa na ni sekondari. Wanafunzi wa kata ya Simbo wamepangwa wachache kwenye shule ya sekondari ya Kaseke na kutokana na umbali shule ilipojengwa ambapo ni zaidi ya kilomita kama 15 kutoka maeneo ya wilaya yalipo. Kata ya Ziwani na kata ya Nkungwe bado hazijafanikiwa kuwa na shule za sekondari, lakini jitihada zipo zinakamilishwa ili shule za sekondari ya Nkungwe iweze kukamilika, ujenzi unaendelea. Kuna shule ya sekondari inaitwa Luiche hapa tulipo sasa. Watoto waliofaulu ni 439 na uhitaji wa madarasa ni 9. Madarasa yaliyopo ni 5, pana upungufu wa madarasa 4 na mpaka sasa kuna msingi wa madarasa 4 ambao tumeanza kuchimba hapo na materials ziko site kwa ajili ya kujenga ili tuweze kuwabeba watoto wote sasa, kwa maana ya Simbo na watoto wa, kama nilivyosema, wa kata ya Mungonya. Maana yake Kigoma DC hatutakuwa na mtoto atakayebaki nyumbani. Kwa hiyo wale watoto niwazungumza 981, maana yake wote wataingia kwenye madarasa kama miundombinu hii tutaikamilisha kama tulivyokuwa tumeelekezwa. Na sisi tunategemea sana wananchi watusaidie, na wananchi hawa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni vizuri niseme hapa una kata mbili. Una kata ya Simbo na kata ya Mungonya. Tuliona tuwaite kata hizi zote mbili kwa maana kwamba tuje tusaidiane kwenye kazi hii. Mtu huyu akishika jembe, huyu akishika sururu, ni sadaka ametoa. Lakini hapa kuna changamoto moja ya upande wa kata ya Simbo, kwa maana ya kwamba wao wako kwenye mpango wa kuanza kuanzisha shule yao. Kwa maana ikiwezekana wameshatuambia hapa wanalo eneo la eka 14 na walianza jana kufanya usafi kwa ajili ya eneo lao ili watoto wao waingie. Lakini walifanya hivyo baada ya kusikia kwamba kuna watoto watabaki majumbani. Na sisi tumewaeleza kuhusu utaratibu wa uanzishaji shule. Kwa huu muda tuliopewa wa tarehe 28 Februari na tarehe 30 mwezi Januari, katika hali ya kawaida maana yake tuna kama wiki hivi kadhaa 4 za kukamilisha majengo. Na ili shule ianze lazima iwe na madarasa yanayotakiwa kwa mujibu wa viwango, si chini ya madarasa 8 ya kuanzia, hata kama ni 6, lakini lazima kuwe na nyumba ya mwalimu, lakini lazima kuwe na choo cha walimu wetu wa kike na wa kiume, lazima kuwe na vyoo vya watoto vya wa kike na wa kiume. Maana yake na maabara, kwa maana ni sekondari. Sasa hivyo vitu vyote lazima vikamilishwe ili watoto waweze kusema sasa shule imepata vibali, waingie wasome. Nakubaliana na mawazo yao. Mawazo yao kwanza nimefurahi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lazima nikuambie hii ardhi wanasema wanaitoa bure, hakuna fidia itakayotolewa hapa. Ataongea huyo mmoja ambaye amesema atazungumza kwa niaba. Lakini sisi kuna mambo ya kushughulikia katika muda mfupi na kuna mambo ya kushughulikia katika muda mrefu. Mimi naona kwa mtazamo kama mkuu wao wa maana ya wilaya, mkurugenzi wa wilaya yao, ni hivi: hatuwezi kukamilisha masuala yote muhimu hayo ndani ya wiki 4 na watoto waingie. Na hatuwezi kuwapeleka watoto wakasome mitaani wakati shule zilizosajiliwa zipo. Kwa hiyo tunaweza tukaongeza nguvu kazi hii, watoto wakawepo kwenye shule hizo ambazo tutazijenga, wakati huo tunaendelea na ujenzi wetu huo. Ukikamilika, watoto watakwenda kusoma kwenye maeneo yao. Kwa sababu mkuu, kiukweli, bila kuficha wala kupepesa macho, kata ya Simbo ni kata ambayo iko mazingira yake ya kijiografia ni magumu sana kufikika. Kutoka hapa kuna uelekeo kwenda Bulombora. Kutoka hapa kuna uelekeo kwenda Machazo. Kwa hiyo unakuta mtoto, uwezi ukasema mtoto wa leo wa Simbo atembee kwa mguu mpaka Bulombora kwenda kusoma ambako ndo sekondari ya Kaseke ipo. Kwa hiyo ndio maana waliona kwamba lazima wawe na shule ambayo inaweza kugawanya. Tunao huo utaratibu wa kwamba ni sekondari kila kata. Ni kweli kata ina sekondari, lakini kata yenyewe iko jiografia yake ni ngumu sana mheshimiwa kufikika. Kwa hiyo hili wazo analoliwaza sisi tunalichukua na tutaliweka kwenye mipango yetu, lakini lazima tupate mipango ya muda mfupi kwanza, watoto waingie, alafu tuendelee na mipango ya muda mrefu, watoto wengine waendelee kuwepo, tuwapunguzie watoto adha ya ugumu wa kutembea.
Kwa majina naitwa Hamisi Karumba Abedi Isa. Sisi kata ya Simbo ndio kata mama ya miaka tangu 56. Tumekuwa tukijaribiwa mawazo, tunajaribiwa mawazo sana, wanaliita kwamba ni kata ya Waswahili. Sasa hili Uswahili unakuwaga unafikia mwisho, unaisha. Sasa sisi baada ya kusikia tu kwamba kuna watoto zetu wamefaulu, hawatokuja Ruiche, wanaenda Kaseke. Kwa kweli ari tulionayo hapa ni kubwa mno. Baada ya kusikia taarifa hiyo tu, Baada ya kuitiwa kikao hicho na mwenyekiti wetu wa serikali ndani ya kijiji chetu, tukasema basi uamuzi wetu sisi kwa hali na mali tunajenga sekondari yetu. Yani kwa miezi aliyotuambia mratibu elimu, tulimwambia hiyo hiyo miezi kwanza haifiki. Kwanza tunajiamini kwamba tunajenga sasa. Tunajenga, yani iwe isiwe. Kama wao hapa wameanza haya, kama wao wameanza kuanzia jana, sisi tungeliwashinda hawa. Maana tuna kila kitu. Kila kitu tunacho. Mawe tunayo, pesa za mchanga tunazo. Yani hatutishwi na hilo. Tukasema basi kama ndivyo tumechoka hapa, tumeshajenga mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tumeshajenga na tumeshanyanyaswa vya kutosha sana. Na hili ndio linatutia uchungu. Tumekwenda Kaseke tumejenga. Kama umbali uliotajiwa ni kwamba ni umbali mkubwa mno, karibuni kilomita 15. Mwanafunzi atoke hapa aende kule. Kwanza ni mbali mno. Hawezi kutembea hapa kwa mguu hadi kule na hali zetu hizi. Yani atatongozwa au atabakwa njiani. Sasa wazee mnasemaje wananchi wa Simbo? Tuliitikia mzee vibaya sana na mpaka sasa hivi tuna ari hiyo. Ukweli ni kwamba hatuchangii kata ya Mungonya, imeshatunyanyasa muda mrefu. Hatuchangii. Hii ndio ukweli, hatuchangii. Tunakuomba kama ni taratibu, tunaziomba sasa taratibu za kiserikali. Mheshimiwa mkurugenzi kaeleza vizuri sana, tumemsikia. Na tunamtakia kila la heri katika usomaji wake. Na kazi yake tumeona ni nzuri. Na kweli ana mawazo ya kupokea haraka. Mama hongera sana mkurugenzi. Na uwepo Kigoma. Wengine walioanza hawakuwa hivyo. Sasa sisi tunaitaka haki. Tunaiomba kama mkweli mkurugenzi ni mkweli, yeye ndio mtoa vibali. Basi tunamuomba kuanzia kesho tunafuatilia. Tunakwenda atupe ramani, tuanze kazi. Yani itakwenda mbio mkuu wa mkoa, wewe mwenyewe hutoamini. Hii ndio ukweli. Sasa kusema kwamba tunachimba hapa, kwanza hebu jiulize hapa, ukiita watu wa Kamara hapa hakuna. Tukisema tuondoke watu wa Simbo twende kule, utabaki nyinyi wenyewe hapa? Au tujaribu mkuu wa mkoa uone? Yaani huo ndio ukweli. Tumekuja kuja kusikiliza wenyewe bila kumtuma mtu. Twende tukamsikie kiongozi anayekuja na awe mwaminifu. Ni kwamba tumejitoa. Hatukatai mchango wa serikali tutakapofikia, lakini mwanzo tumejitoa bila kuchangiwa. Sisi wenyewe tunaweza. Uongo wananchi wa Simbo? Tunajenga, maanake hatutaki tena kunyanyaswa. Tunataka watoto watoke ndani wanakwenda shuleni. Na ni hapo tu mkuu wa mkoa, ule mlima huo. Yaani inaonekana tumelianza kulipalia tangu jana.
Naitwa Omari Aran Katura, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kamara kilichoko katika kata ya Mungonya. Sitokuwa na mengi zaidi ya kusema tofauti na vitendo. Sisi shule ya Mungonya iliyoko kata ya Mungonya imeanza ikiwa inajumuisha vijiji vyote vinavyozunguka eneo la Mungonya, ikiwemo na Simbo na Kasuku, Machazo na Kamara yenyewe na Msimba, ikiwa inachukua wanafunzi wote wanaofaulu kuingia kidato cha kwanza kwa miaka iliyokuwa imeanzishwa ya kiserikali tangu inaanza. Lakini haya yote sisi tunahitaji nguvu moja katika utekelezaji wa shughuli za kimaendeleo. Baada ya kupokea agizo lako, tumekaa na chini ya mama mkurugenzi akatuhamasisha, na tunapozungumza hapa si kwa nguvu ya soda. Kuanzia jana kwa nguvu tuliyoifanya kwa kata moja hii, baada ya kusikia kwamba wenzetu wanaanzisha kwao, sisi tulisema sawa, lakini tulisikitika baada ya kuona kwamba tayari kuna watoto wao ambao wengine wamepangiwa Kaseke na umbali wa Kaseke ni mkubwa.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kifupi kama walivyosema, kata ya Simbo ina jiografia ambayo haijakaa sawa kidogo. Na hiyo jiografia mimi moja kwa moja alivyokuwa anatoa taarifa mkurugenzi hapa, naona kuna haja ya kata hiyo kupata Mgawanyo. Ukitoka hapa Kasuku, pamoja na hili litupe na njia pekee ya kuweza kuangalia namna gani tunawasaidia. Ni kweli tumekuja kwenye swala la kuchangia madarasa, lakini ukitokea hapa Kasuku kwenda kule Nyamoli, Kaseke ambako ndio kuna shule ya sekondari, watoto hawa wanapata adha kubwa sana. Wanateseka sana. Ni kweli sisi Waha tunatembea umbali mrefu sana, lakini hapana, ni shida kubwa. Mtoto atoke hapa Simbo aende mpaka kule Kaseke, matokeo yake haendi kusoma tena, anakwenda kulala, asubirie mwalimu akimaliza arudi nyumbani akale ugali, basi amefika amechoka, anafika analala kwenye dawati. Kwa hiyo kuna hali ya kipekee ambayo tunapaswa tuichukue na njia ya haraka ili kuokoa hii namba ya hawa watoto. Na waombeni sana, mnisikilize nimalizie. Na waombeni sana wazazi wangu, mimi nimepita shule, mmenisomesha ninyi wenyewe. Na waombeni chonde chonde, tuinamishe vichwa vyetu, tuangalie hiki kizazi cha watoto, tuendeleze shughuli yetu katika hii sekondari ya Simbo inayoendelea kujengwa, na mimi nimesema nitakuja na niwe sehemu ya kuchangia, lakini hata hawa wanaotakiwa waje mwezi wa kwanza au wa pili kuanza masomo hapa, tuwasaidie. Ni kwa nguvu zetu tu sisi wenyewe, tuchangie nguvu zetu. Hawa watoto, nguvu yako utakayoichangia hapa, mtoto akasoma muda wa fulani, labda ni mwaka mmoja au muda fulani, miezi ngapi, baadaye ahamishiwe kwenye sekondari yetu, bado hutakuwa umepoteza kitu.
Nataka niwashauri kitu kimoja, hasa watu wa Simbo, kwa sababu haitawezekana kutoa wananchi wote wa Simbo nyumba zikaachwa wazi kwa ajili ya kuja kujenga hapa. Pangeni utaratibu wa vitongoji, kwamba kitongoji 1, 2, 3 vitaenda kushiriki kwenye ujenzi hapo siku fulani, ili vitongoji vingine mtakavyokuwa mmepanga ratiba viendelee na zoezi la kule. Yaani tunataka kuonyesha ile nia yetu ya dhati kwamba hatutaki kusimamisha chochote ambacho nyie mmeamua kwa dhati, lakini mnaweza mkapanga zamu kwamba zamu hii, yani kwa sababu sitegemei kama wananchi wote huwa wanakuja hili eneo wote. Pangeni wale wakuja kwenye ujenzi hapa waje na wajulikane na ratiba iletwe kwamba bwana, huku tunaendelea na ujenzi, lakini na kule pia hatuachi kuanzisha msingi wa kujenga, ama sio? Ili ile shule sasa madarasa yakisimama, chumba cha maabara kikiwepo, ofisi ya walimu ipo na ofisi ya mkuu wa shule ipo, sisi tukimbize usajili. Ndio kazi yetu. Ofisi ya mkoa kupitia afisa elimu wa mkoa tuko zaidi ya tayari kuhakikisha tunasaidia usajili ufanywe haraka iwapo yale mahitaji yatakuwa yako tayari. Hakuna jambo ambalo tungependa. Sisi ni kiu yetu kuona serikali imeelekeza kila kata iwe na sekondari, lakini haijakataza kila kijiji kuwa na sekondari. Kuna mahali imewahi kukataza? Ilitaka tu jitihada kwamba jamani, basi hata kama tumeshindwa, basi vijiji mbalimbali vijikusanye, vichangie, hata tuwe na kata moja, yani tuwe na sekondari moja kwenye kata. Lakini kama kuna kata 10 na naamini kuna vijiji 10 kwenye kata, na kila kijiji kinaweza kajenga sekondari yake na kijenge, hakuna marufuku iliyopigwa. Kwa hiyo hata tukiwa na kata moja ambayo ina sekondari 3, ina sekondari 2, na sisi tuna watoto wengi wa kuweza kuwaingiza kwenye hizo shule, hatuna majengo peke yake, litakuwa ni jambo bora. Lakini kwa kuanzia, twende tuhakikishe kwamba hilo suala la haraka ambalo ni kuhakikisha watoto hawabaki nyumbani, lazima tutekeleze kwa pamoja, ama sio? Na bahati nzuri hakuna uhamisho wa kijiji unaotaka idhini ya rais. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, sisi tuko Simbo, kesho na kesho kutwa akipata kasehemu ka kujenga Mungonya, si anajenga. Tanzania hii ni njema sana. Shamba lako liko kijiji cha pili, wewe nyumba yako iko kijiji cha tatu, na wala huwa hatugombani. Hakuna mtu ambaye ana shamba kata nyingine hapa. There you are, mpaka wilaya ya Uvinza, mpaka mikoani, mpaka na sisi wenyewe hapa tumeshaanza kuweka maombi ya kuwa wana vijiji wa vijiji huko huko Kigoma na sio kwetu, ama sio? Kwa hiyo tujenge hiyo shule, tuunganishe nguvu zetu, kwa sababu itawasomesha watoto wote wa Simbo, itawasomesha wa Mungonya na wa sehemu nyingine, ili safari yao kama alivyosema mheshimiwa mbunge isisimame. Kwa upande wa serikali kama tulivyosema, tunakubaliana na hilo wazo, tunawatia moyo wananchi wa Simbo.
Ambao mmesema mmejiandaa hivyo, kama ikiwezekana mkiweza kukimbiza hata mwakani shule ikawa ime take off kabisa, tutakuwa zaidi ya tayari. Ili sasa tuanze kujenga structures ziende, kila hatua mtakayokuwa mnafanya tushirikisheni, ili tuendelee kushawishi mamlaka zinazosajili kwamba tumefikia hapa vipi, waje kukagua. Tumefikia hapa, waje kukagua. Ikifikia mahali ambapo sasa tumekidhi vile vigezo, tuharakishe. Tutaongea na yeyote, awe ni katibu mkuu wa Wizara ya Elimu au katibu mkuu wa TAMISEMI, yeyote yule atakayekuwa ndiye anayetoa mamlaka ya kusajili hizo shule, sisi tuko tayari kushirikiana na watu wa Simbo ili shule ije isajiliwe. Lakini ni waombe sana tushirikiane hili si jambo la muda mrefu, ni jambo la kufanya Januari tu. Tufanye hii Januari, tumalizie Februari, tuone wanafunzi watoto wetu wote wa Simbo, wa Mungonya, wa wapi ambao wamechaguliwa kuja hapa wanaingia madarasani. Mimi niwaombe tuungane pamoja, tuunganishe nguvu zetu, tujenge haya madarasa, watoto wetu waingie madarasani, tuhamie kule Simbo tukajenge shule nyingine, ama sio, ambayo itapunguza adha ambayo wanapata watoto wetu, na pengine inapunguza hata ufaulu kwa sababu ya watoto kwenda kusoma mbali. Sawa ndugu zangu.
Jina langu naitwa Chubwa Ramadhani Mlolo. Tumechangia Mwandiga, tumechangia hapa, tumechangia Kaseke. Tuna kuwachangia hawa sababu ya kuondoka ni baada ya kusema sisi tujenge hii shule. Sisi tuko tayari.
Kwa jina naitwa Amani Ali, mkazi wa Simbo, kijiji cha kata ya Simbo. Kwa hiyo kinachosikitisha ni kitu kimoja. Watu tunahitaji maendeleo. Na baada ya kuwa tunahitaji maendeleo, tulipoitishwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkurugenzi, tumeitikiwa kwa pamoja. Kimechotusikitisha ni baada ya kupangiwa wazo la kuja kujitolea ujenzi wa sekondari hii, na kata ya Simbo imejenga sekondari hii, imejenga Mwandiga, imejenga shule za msingi nyingi, imejenga Kaseke. Kwa nini hii wazo ambalo limepangika la kujenga sekondari hii, haya madarasa hapa, wasitoe maamuzi ya kuja kujenga kwanza wakatusaidia na sisi majengo tunaanzisha kule? Sisi tulivyowasaidia hapa, wangetoa vile wakaja kutusaidia kule. Aidha sivyo, mkuu wa mkoa angesema kwa sababu nimejitumia kujitolea hapa, mshirikiane kwa pamoja kwa maandishi, alafu kisha mkimaliza ujenzi huu na wenyewe waje mwape madarasa wajenge kama tulivyojenga madarasa. Na kama ni nafasi basi kuna madarasa tuliojenga sisi hapa, madarasa yetu tuliojenga hapa ndio wanafunzi wetu wa form 1 waje kusomea hapa. Lakini tofauti na hivyo, sidhani kama kuna mwananchi wa Simbo atakayekuja kujenga. Tumechoka utumwa.
Kwa majina naitwa Hamisi Mwinjilo, ni mkazi wa kijiji cha Kasuku, lakini pia ndio mwenyekiti wa kamati za huduma za jamii na kijiji cha Kasuku. Hii tatizo la ujenzi wa shule haijaanza leo. Na kama ni hoja ya kujenga kwa msimamo kwamba tujenge leo huku, kesho tujenge kule, basi si mbaya. Kwanza waje na sisi tuanze, sisi ambaye hatuna. Maanake tulipiga hesabu na mkuu wa shule hii hapa wakati tumekaa kikao hiki, alituthibitisha kwamba kata yetu ndio inatoa wanafunzi wengi kuliko kata zingine zote katika shule hii. Sasa leo kama tuendelee kujenga shule hii wakati na sisi ni kata tena kata kama ilivyo hii hapa, halafu wanatuambia tujenge kwa, hapana, watukosea wananchi, watupe uhuru na sisi tufanye kile tunachokitaka. Si tu kwa sababu ni mkuu akasema mkuu kwamba tuburuzwe, hapana, tuna haki sisi ya kuongea kwa sababu kama kata ni kata, hii ni kata ni kata, si kata hatuna hata form 1 hatuna pale. Sasa kama tunasema tunajenga, siamini kama Kiswahili kilichotumia viongozi wetu leo hapa kama wametujengea haki. Hapana, hawajatutendea haki. Mwisho wa siku tutakuja tuletewe kazi ya shike nikushike, yani kwamba tumekubali, tumelazimishwa, hatujakubali. Yani kwamba tumelazimishwa, hatujakubali mpaka kesho. Na hatutakuja kujenga.
Naomba tu nizungumzie tulivyofuatilia ujenzi wa vyumba vya madarasa ya shule ya sekondari Lwiche, ambapo kulikuwa na kata mbili ya Nyamngonya na Simbo. Tumekuta kuna changamoto ambayo tumeiona pale kwamba wananchi kata ya Simbo wanadai kwamba wao wamechangia shule nyingi sana kujenga, lakini sasa wanahitaji shule yao.
Mgogoro ulikuwa ni mkubwa, lakini hata baada ya kusuluhisha bado wameondoka bila kushiriki katika ujenzi wa vyumba vya madarasa. Sasa tumekaa kama viongozi na kulitafakari, tukaona ni vyema sasa waweze kujenga shule yao. Na mheshimiwa mbunge tumemwagiza awapelekee ramani ambayo tayari amekabidhiwa leo hii hii, na tumemwagiza afisa elimu pamoja na mhandisi wa halmashauri ya Kigoma waende pale kwenye kata ya Simbo waonyeshwe eneo waweze kuandaa layout ya shule, lakini pia waweze kuwapatia ramani na ikiwezekana kesho hiyo waanze ujenzi. Baada ya kukamilisha majengo yale ambayo walau wapate vyumba vinavyotosha wanafunzi ambao wamechaguliwa kutoka hiyo kata ya Simbo, lakini waweke matundu ya vyoo kwa wasichana na wavulana na mawili kwa ajili ya walimu. Vikikamilika hivyo basi tutaomba wafunguliwe wanafunzi wasome pale pale Simbo.